Hata wewe usijue tu Mungu amekushindania tayari. Mtari ya neighbor, wewe umevuka Jordan tayari.
Wewe umevuka Jordan tayari.
Haleluya, msalimie mwambie tayari umevuka Jordan.
Tayari umevuka Jordan.
Na ukishavuka Jordan ni ufurahie and you work hard for Jehovah. Mimi kama mchungaji ukienda online, yeye wewe ambao uko na simu kubwa. Mimi mambo yote Mungu amekuwa akiniambia ongea hivi, hata ananiamshaga usiku, ongea hivi, nena hivi. Haleluya.
Amen.
Na mimi sababu nimeikuwa na maadui wengi, Mungu akaniambia mama, maadui sio mimi nitakumalizia. You are the one to do that work, Njoroge. Yeye nimeikuwa na maadui wengi sana. Maadui wengi sana. Ambao walidhani ati ya kwamba ni wao wenye dunia na ni wao wenye hii mito ambao tumeitwa nao na Mungu. Mungu amekuwa akiniamsha akaniambia fanya hivi. Ha? Ukienda kwa mtandao wao kuna mambo utaona hapo ushindwe, kwani Njoroge hii mambo na kwani hii mambo, kwani hii mambo, kwani hii mahubiri ni aina gani? Hii message ni za aina gani? Hakuna message iko kwa mtandao yenye nimeituma ati ni kutaka kwangu. Yote ni ingine ni kuamshwa, ingine ni tuma, ni sababu hata kama Mungu anajifanyia kazi yake ni lazima atumie watu wake. Haleluya.
Amen.
Na nina uhakika Mungu aliniambia kwamba tulipokuja kuvuka Jordan ya kwamba Mungu anadai na nanga yangu na already maadui zote tayari akatuambia amefikisha mwi.
Mwisho.
And it is that way. And you have to prosper. And you have to go far. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ni lazima tufaulu. Tell your neighbor kufaulu kuko ndani yako.
Kufaulu kuko ndani yako.
Haleluya. Bora unapofaulu, unapokuwa na maisha mema, unapozidi kubarikiwa, wewe nyenyekea.
Nyenyekea.
Nyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu. Hata wale ambao walichaguliwa, mimi kuna kitu kimoja nimekuwa nikisema. Mkipewa ofisi fulani mpya na wewe ama ukipandishwa level fulani, the only thing is to hapo. Hata wenye ambao walichaguliwa, mimi nawaambia tu hivyo. Hapo before God. Do the work happily. Na kuna kitu kimoja nitawaahidia kama Wakenya na watu wa hii kanisa, ya kwamba hii miaka 20 inakuja. Na Mungu ameniambia hivyo siku tatu mfululizo. Mmekuwa mkiniambia huu muda ambao tunaelekea hii miaka 10 tutakuwa na pesa sana. Why?
Amen.
Ni sababu mwenye ambao tumechaguliwa atafanya kazi ya ajabu.
Amen.
Na lazima afanye kazi sababu atataka kurudi next 5 years. Unanielewa? Hata yeye mwenye ako chini yake mwenye alichaguliwa his deputy, usidhani ni mchezo, atafanya kazi sana, ndio sababu huyo akienda kuondokea naye atataka kurudi pale. Nini itawatetea? Ni kazi. Ni sababu after hii election tunaenda sasa, hiyo ingine 2030 na huko 20 tukielekea huo, hakuna kiongozi atakuwa anapeana pesa Kenya. Hii ma 50 na mauga ya ngano na ya sukari unapewa. Imagine mtu hawezi kuja ukupea uga 5 na uko na ingine 6 kwa nyumba, ama uga 2 ya ngano na uko na yako 8, utachukua ya kazi gani? Ni kumuuliza umetufanyia nini ya miaka 5? Kama hakuna haku na unamwambia wewe ni ule ule, ngojea siku inakuja. Tena nanipa Kenya imebadilika sana.
Kenya imebadilika sana.
Na wewe nikakwambia juzi Kenya haitakuwa na vita. Si nilikwambiaga? Kakwambia Mungu atafanya watu walewe. Na watalewa na yule mtu anataka Mungu. Na ataweka ndani ya watu, nataka huyu na sitaki huyu, vita imeisha. Na nikasema juzi hata kwa mtandao, the battle is over.
Over.
The battle is over. Sasa hakuna mtu anashughulika na mwingine kutoka kwa kazi yake au kwa maisha yake, ni sababu Kenya we are growing. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikwambia next election ni watu wachache sana watakupea pesa, wachache. Wachache sana. Tunapoendelea election kama mbili zifuatana tatu, nobody will be giving you. Angalia, will be giving you money. We shall be looking at their work. Nĩguo Eric witũ turoraga tondu rĩu mũndũ agĩkũhe 500 na wĩna 100,000 we. Uko na 100,000 kwa bank, 500 ni ya nini? Nikumwambia we ndugu, we huko tulitoka. Naangalia mambo yako vizuri. Kama daraja ulijia huo, kama ulizima na kujenga daraja iko na hapa. Sisi hatuna lingine na wewe. Tunamwambia mapema. Bwana asifiwe.
Amen.
Otherwise you have to grow in the Lord. Na lazima tuelewe ya kwamba uongozi unatokanaga na Jehova.
Na Jehova.
Hata wewe kwako nyumbani, mahali popote huko, jua ya kwamba cha muhimu ni kumwogopa Mungu. Cha muhimu chote unafanya kuwa faithful, kuwa faithful kwa boma, angalia, kuwa faithful kwa ofisi yenye uko, kuwa faithful kanisani, kuwa faithful everywhere, because your tomorrow depends on today. Bwana asifiwe sana. Tena nipa lazima tuende mbali.
Lazima tuende mbali.
Simsalimie mwambie lazima tuende mbali.
Lazima tuende mbali.
Na hiyo ndivyo nchi itakaa.
Huko ndiko bũrũri ũikara, itakaa hivyo. We shall have money and a lot of money. Kwa hivyo mtu ambaye ni wa kukusalimia na ma 50 next time hatapatikana. Na maukauka. Bwana asifiwe. We shall have everything.
Amen.
So it is somebody's manifesto tutakuwa tunaangalia. Bwana asifiwe. Hapa Wakorintho wa kwanza 7:20 inasema hivi. Sikiliza, na hii ni maandiko ambayo ni mazito sana. Wakorintho wa kwanza 7:20 inasema hivi. Kila mtu na akae katika hali ile ile. Sikiliza vizuri, Mungu haogopi. Atokei maneno. Mimi ananipeleka. Hebu pigia makofi mahali yako. Maneno mengine ya Mungu wa Baba Susan ni ya nguvu sana. Angalia venye Mungu anaambia watu wameokoka na watu wengine. Kila mtu na akae katika hali ile ile ambayo aliitwa nayo, ambayo alikuwa nayo alipoitwa. Mungu hatakukatazi wakati umeokoka kukaa venye unafikiria kukaa. Yaani hali ni kusema kama uliokoka maisha yako ama kwenu kulikuwa na umaskini, kulikuwa na ufukara, angalia, kulikuwa na magonjwa inauana, kulikuwa na madeni, nyinyi hamupatagi magari ama mashamba. Mungu anasema wewe ukitaka kukaa katika hiyo hali kaa tu. Just relax. Na nyumba ya Mungu haukatazagwi kuishi na umaskini ukitaka. Kuna mtu anaweza fukuzwa kanisani sababu ya kukosa pesa? Nobody. Hakuna mtu anaweza kufukuzwa kanisani sababu alikosa sadaka ama nini. Naye Mungu anasema hapa, hali hiyo hiyo ulijikuta ndani yake ulipoitwa, kama haikustui na haikuletei shida, stay that way. Ukisikia uko sawa,
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Pale tena inaongea hivi wa Virginia. Je, igwe je isa swali hiyo ni swali fulani. Uliitwa umtumwa? Yaani uliitwa ukiwa mtumwa, ukiwa slave, ukiwa mtu wa kutumika hivyo hivyo tu maishani. Bwana asifiwe. Ukiwa unafanya kazi tu za kutumika bila sababu na hasina mshahara mzuri. Yaani mimi siwezi kukuadvise uishi ukifanya kazi za kwa nyumba za wenyewe. Ati wewe kazi yako tu ni kuitua ukafue maguo. Siwezi kubali ati utokelezee hapo tu na uishi pale. Ni ukae hapo miezi 3 ukiondokea. Upate kakapito fulani kakuweka kibanda na hapo. Kuna mtu ambaye anafanya kazi ya nyumba na alitosheka hapo kwa miaka 10 igwe. Na nafurahianga tu na narudishaga shukrani kwa hiyo kazi njema. Ukomo anakemewa lakini anasema atavumilia tu watoto wakule na wakunywe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni lazima uondoke katika hizo ha.
Hali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko inasema, je, uliitwa kuwa mtumwa? Usione ni vibaya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru. Sikiliza, kama ukiweza kuwa na uhuru, ni sababu uhuru nilikwambia, uhuru wa maisha, uhuru wa kuenea, uhuru wa kujitawala maishani haupatikanagi hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Ni lazima uende gara.
Gharama.
Na mimi hiyo mambo nitakwambia Emmanuel mpaka niondoke duniani. Wakati mtanipumzisha mahali mtanipumzisha siku moja, ndio nitaanza kuongea wa Eric. Ona ndagĩa mbui tabo, ona ndagĩa mbui na nginye miaka na itahote ndahota ngoro ndahota kwaria. We ngojea sana, lazima nitakwambia sijui nini. Kwa hivyo matoleo wakati wote kwa mikononi mwa Njoroge, mchungaji mimi, mambo na kutoa, mambo na ibada, mambo na kujitahidi kwa Mungu, sitakoma kukuambia. Sababu maandiko inasema hapa ya kwamba ati je, uliitwa kuwa mtumwa usione haya, lakini kama ukiweza kuwa na uhuru afadhali kuutumia. Ukiweza kuwa na uhuru afadhali kuutumia. Ni kusema ya kwamba ukipata njia ya kuondokea utumwa, ukiweza kupata njia ya kuondokea umaskini, shida za aina zote, laana zote, usipoteze huo muda, tumia hiyo njia and move out of that kind of life, go away and be blessed.
Kutumia.
Haleluya. Na wengine wenu hapa kulingana na venye wamekuwa wakiendanisha na Mungu, I know they are going to be blessed so much by God. Bwana asifiwe. Hii kanisa haijajiendesha yenyewe, imeeneshwa na watu na mali yao, imeeneshwa na watu na maombi, imeeneshwa na watu na kujitolea kwingi. Ndio sababu Mungu akasema umevuka Jordan. Kwa hivyo kuna mabadiliko utaanza kuona kwenu nyumba.
Nyumbani.
Haleluya. Tuambie niba tarajia mabadiliko makubwa kutoka leo.
Tarajia mabadiliko makubwa kutoka leo.
Tarajia mabadiliko makubwa, tarajia mavazi ya ajabu. Na hii mambo tu ni kuamini, uamini tu mavazi itaanza kujileta.
Uamini tu kula vizuri. Nini? Kuna our evangelist pale amesema tukikula vizuri, tuwe na mapesa tutatoka injili kabisa. Haleluya. Na sisi hapa ndio tuliimba wimbo na tukasema oro wa haturi ihinda ta rĩrĩ no tukarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩ tũinaga mweri 11.
Ihinda ta rĩrĩ noho tũkarũgama twanĩrĩre tuge Ngai nĩarathimaga.
Tulikuwa tunaimba hiyo wimbo tarehe mwezi wa 11 pale hapo wa 10 ukielekea mwisho, na mimi nakwambia ya kwamba si ni hapa hapa tu tuko hapa tu ndipo mambo inabadilikia. Kwa hivyo expect some people next Sunday kuja wakiwa na mavazi mapya.
Amen. Amen.
Ah, tena ndipo kunabadilika.
Kunabadilika.
Msalimie mwambie kunabadilika. Kama umekuwa na mavazi sio ya kubadilisha, there is God in heaven.
Kunabadilika.
Na hiyo mavazi utaanza kujiona nayo maishani. Bwana asifiwe. Hata utaanza kuchukua bahasha kama hii na unaweka mapesa kabisa, mapesa kabisa.
Amen.
Unakuta unapanga maelfu mpaka watu wanashangaa. Na hiyo muda ukifika, jihadhari masetani kanisani. Nilikwambia Sunday wenye walikuwa hapa leaders, niliwaambia kanisani, kanisa kama yetu unaweza kuwa kuta kuna mtu wa sinagogi ya setani. Na nitafunza hiyo mambo zaidi ndio mwajue wasije wakaua roho yako siku moja. Haleluya! Ni watu ambao ukitoa bahasha wanakuuliza unatoa hiyo yote kwa nini? Si utasota. Na ni kupitia kupanda mambo inabadilikaga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo things are changing.
Amen.
Our children will go to school. Mambo itabadilika. Watoto wetu kutoka hapa uelewe ile masomo wanasoma siku hizi ni masomo ambayo ni ya kufanya kila mtoto apate haki yake. Shuleni kumeondolewa mambo ya competition. Competition imeondoka, mtoto asome chenye anasikia. Kama ni bio atimuke mapema, akiwa na miaka 17 atuletee gold na mapesa. Kama ni football agonge mpira ugurume. Kama ni uimbaji si aibe mpaka mambo ibadilike kwake. Haleluya.
Amen.
Kila kipawa kifanyizwe kazi. Kwa hivyo maandiko imetuambia kwamba ukiweza kuona njia ya kuondokea shida, utumwa, mambo mengi mabaya, kipata njia ipate na uelekee nayo, na hili shina na Jehova hatujakosa kujua ya kwamba kuna njia za kutumika ndio mtu aondokee shida zote. Bwana asifiwe. Ni kweli wakati tulikuwa tunachoma nguo pale zenye ambao tulichoma, kuna watu tu walidhani tu ni kitu fulani tunafanya, sijui wewe ukiwekelea mikono wekelea bahasha pale.
Amen.
Sasa nakushukuru sababu unaelewa hiyo mambo ya kwamba kama hatungefanya hivyo, na ujue hiyo maibada tulianza kuinua kitambo, ndio wakati uchaguzi ukifika tuwe na amani. Sababu nao amani huwezi itisha the same ati udhani tu uombe the morning. Nao maadui wamekuwa kwa maibada zao usiku na mchana mwezi mzima mbili. Na wewe ati uko baada ya Mungu siku ya mwisho ndio unaenda kuinua mikono pale. Haiwezekani, lazima uanze mbali. Na ile roho ambayo tulikuwa tunaua Kenya haikuwa roho rahisi. Tulikuwa tuianze kitambo. Haleluya. Tulikuwa tuianze kitambo na tayari iko chini ya miguu yetu. Haleluya. Tuwaambie nipa mambo iliisha jana.
Mambo iliisha jana.
Msalimie mwambie mambo iliisha jana.
Mambo iliisha jana.
Mambo iliisha jana na Mungu ametuvukisha Jordan na hakuna lingine, ni tukajitwalie mambo yetu. Kwa hivyo mimi nataka kuahidia kwamba kama hujafanya driving, enda driving. Weka license kwa mvu.
Kwa mfuko.
Tena niba shika hiyo maneno.
Shika hiyo maneno.
Kama hujaenda driving, angalia by next month ingia driving. Usipoteze muda. Angalia kama unasikia kuweka duka, by next month be very much ready. Kuweka duka na hapo tuwe tunakuja tunanunua unga pale. Kama unasikia kuuza nguo, si uanze kujipaka mapema. By next month uanze mwendo. Bwana asifiwe. Kama unataka kwenda ng'ambo, si uniletee visa hapa nikuombee. Usikuje hapa kuniambia nikuombee uende ng'ambo bila visa. Ushughulikie mpaka uipate halafu ukuje hapa. Huwezi ukaniambia nikuombee gari uendeshe na una driving license. Hiyo ni kazi gani? Kwanza niletee driving, tutaomba gari ikuje. Haleluya.
Amen.
Ni unajua azani kuna watu wanataka kwenda ng'ambo, si uniombee sana mchungaji. Mimi usiniambie hivyo, niletee visa.
Passport.
Hiyo passport hiyo. Hii ni ya nchi yenye unaenda, I will pray for you. Bila hiyo usinikaribie. Bwana asifiwe. Na si Mungu atazidi kuonekana. Kwa hivyo kutokana sababu nchi yetu imepata ushindi, huo ushindi sio wa watu wengine, ni watu wetu, ni watu ni wa Kenya, ni watu wa Jehova, na tunafaa sasa kumuogopa Mungu hasa kwa hii kanisa. Ulize ya neighbor, umeanza kumuogopa Mungu zaidi. Anabii aya no marathaga muturire waku. Wanabii hawa tu wako uliona nini?
Ndio wanatabiriki maisha yenu. Angalia, ndio wametabiri kutoka mwanzo hadi mwisho ya kwamba Mungu atatuma ushindi. O aya makoragwo gũkũ. No we magĩkũrathĩra ũndũ kogĩtĩkagia. Ũiguo ĩkĩte ũguo. Na wametabiri mambo ya nchi. Na imetimia. What about you na wamekutabiria? Ni lazima mambo yote umeitabiriwa uwe na mambo kadhaa angalau imetimia.
Timia.
Imetimia. Sababu ni hawa watu, hawa ndio hunitabiria. Hawa. Ndio walisema nitanona, nimenona tayari mimi. Niko na kilo sijui ngapi. Wewe rudi na kilo nyingi mno ipa wapi msema. I have many kilo. They said that Mungu alitabiri kutoka kupitia wao na mambo ikabadilika. Na wao tu ndio wamesema tutapata magari and they are on the way. Wewe uende driving sasa. Thousand. Ndunjirire andũ aya. Usingojee gari bila driving. Go to driving. Hallelujah.
Amen.
Kama ni ploti umeiahidiwa, anza kuuliza bei ya maploti. Hii yote haijajengwa ni yako. Tell your neighbor it is yours.
It is yours.
Anza kutembea ukiuliza uliza. Naendaka namna gani? Hallelujah. Ni possess, enda ukitabiri mambo itendeke maishani. Bwana asifiwe. Unapotabiri mambo mema. Aenda kwa maguo ile kule Githurai wa Eric. Either ni ready made na ni ready made ambao inaogopa Mungu. Si ati nimesema mtu akanunue nguo sababu sitakuja alafu nione mtu na nguo zenye sio nguo. Lazima ununue nguo mzuri.
Nzuri.
Kiguo kizuri nikikuangalia hivi naona mtu wa Mungu hivi nikikuangalia. Kuna wengine nitafukuza huku mtasakaza. Nitawafukuza sana. Mungu aliniambia niambie watu hata wanapopata maisha mema wasibadilike, wakae kwa Mungu. Babu kuna watu wengine wakifikisha kiwango 50,000 ako na 100,000 kwa bank. Wageci ile migana na maguta ma Ngai. Unajua nimeiona wengine. Ninaombea mtu vizuri, anabadilishwa maisha na Mungu. After all hata simuoni kanisani, wakati nitakutana na yeye, unashinda unakutana na nani sasa? Angalia. Kama kuna kamoja nilikuwa nimeombea kakapata mambo mazuri. Kalikuwa kamenyenyekea sana wakati kuna shida, kulipobadilika. Hiyo kanisa iko na masharoti bigi, sijui nini. Na mimi nafurahia kwa sababu hata kama iko na masharoti, watu wanaponiacha na hii masharoti, wananiachia Mungu wangu. Kuna mmoja nilikutana na kamugogo wazi, kamugogo, unaona? Ai, gai. Na alafu mtu akishaanguka unajua kuna ile lugha wanaongeaga. Akikutana na wale watu walikuwa wanasoma na yeye, hiyo kanisa sasa wakikutana ndugu kwa njia. Anasemaga, "We, mama fulani. Ah, Bwana asifiwe. Mimi bado sijaanguka." Ukisikia mtu ametangulia kuambia bado hajaanguka, evi hujamuuliza kama ameanguka, hujamuuliza nini, lakini anakuambia Bwana asifiwe, unajua bado mimi sijaanguka. Kiko ile tene. Kilianguka, kilizona chini. Ikaanguka kwa vumbi. Tero ya nimba dumisha Mungu sana.
Dumisha Mungu sana.
Hiyo skati imekuwa ukivaa decent mbele ya Mungu, vaa tu na ukienda kununua hizi zingine uvae tu hizo. Angalia. Hii ni just we are smart. Ngoja Mungu ainuliwe. Haleluya.
Amen.
Na ndiposa kama kanisa tukibadilika, tutaweza kubadilisha wengine. Sababu hii serikali ambayo inaingia, mimi najua kwamba itashughulikia hiyo mambo. Neema Mungu itaoneka.
Utaonekana.
Bwana asifiwe. Tena nibadumisha utakatifu sana.
Amen. Dumisha utakatifu sana.
Musa na hii kanisa yetu sio ile ambayo utaniambia, unajua Mungu aliniokelesha nisivage kitambaa. We! Hii ukiwa ndani kitambaa lazima. Ukitoka nje kaa na nywele yako 6,000. Mama abu yako anatengenezanga na pesa ngapi? Ni anatumia pesa nyingi za hata huyu. Lakini ukiwa kanisani ngoja ifunikwe vizuri. Ah, ukitoka pale nje ya gate sasa mnaitoa. Unajua nayo nywele inafurahishaga mzee ama ni aje dadi? Hii ni mzee anapoona hiyo nywele.
Chineke.
Ni aigua no igua acio ni akenagia ragia ma. Anapoona hiyo nywele, nywele ni ya wazee by the way kama hamjui. Nywele ni ya wazee. Wanapoiona. Na ndio sababu mzee lazima apee mama angalau 500 kwa mwezi. Sababu ya nywele. Ulize hiyo nipo unapeagwa. Ulize kama anapeagwa. Unasema hivyo sababu kama huko unapewa, sasa pesa itakuwa kwa wiki lazima upe.
Pewe.
Upewe na wewe uambie mzee wako nimetumana hivyo. Mzee amesema pesa ya nywele tu tunapewa. Sarudi zisifugwe.
Oya.
Na wao kwa sasa huko nje ni kamera leto hicio. Wazee wenye watakuja hapa sasa nitawaambia wa mama wewe wanapewa pesa ya nywele 500 kuendelea juu.
Ya nywele.
Inaenda ni kiri.
Sawa.
We, wale wa mama wameokoka sana we. Wale wa mama ambao ni wa kiroho sana ukikosa kuambia hivyo, unakutakalia wa mama wa kiroho sana. Ukikosa kuambia mambo ya nywele, Na nitaomba after nikiongea maneno sababu nitaiongea. Nitaomba tukienda miezi kama tatu vitambaa vile vinaagwa kwa kanisa. Kitambaa yake kwa tukiko. Tuko na tuwe tunaona hizo nywele. Kuna mama ambaye anaweza kuwa kitambaa na hapa nyuma akase kama sijui nini. Na keraga giki akimanyuka giki ngai. Kutoka hapo nataka wamama nywele zio zinapeanwa pesa. Mtu anaundwa nywele sababu kuna kwingine nitataka tuende na wewe ambao sihitaji kitambaa.
Habari ndio hiyo.
Bwana asifiwe. Na sio lazima niite wale unafikiria. Mama sasa naweza kukuita mimi. Nikwambia kesho tukutane Githurai. Na sababu ile kwenye tunaenda nitakuandikia message usikuje na kitambaa. Na no mwaka ugeuke. Bwana asifiwe. Yaani nakwambia kuna mama ambao wanafungaga vitambaa hapa anafunga. Na anahakikisha afadhali umwe na kichwa. Afadhali kiu. Na kaza na anahakikisha kwamba wakati wa sifa hajakaribia watu sana. Sasa wale watu urusha mikono, hajakaribia. Haleluya. Hero sio kwagirire, hero sio kwagirire leo.
Kwagĩrire.
Msalimie mwambie kumekuwa kuzuri. Haleluya. Sinaongea vizuri watu wa Mungu.
Eh.
Mwe mnapewa mapesa, natengeneza nywele. Na nimekwambia nao nywele ukifunika kanisani ukitoka kwa gate toa hiyo kitambaa.
Amen. Amen.
Unapoitoa wewe nyumbani simazi. Nywele nimekwambia ni ya wazee wanafurahiaga wakiona. Na Baba Susan amesema ikiwa mzuri. Mzee anasikiaga ni kweli ako na bibi mzuri.
Amen.
Ni inapiga roho. Haleluya. Unajua bibi naye, we bibi naye. We bibi naye, we mabibi we bibi naye anavaa kuundwa. Bibi anaundwa kama gari. Nini? Bibi anaundwa kama gari. Unajua pesa baba Susan, we baba Virginia. Pesa ikija kwa boma, bibi haitajiki pesa mingi ndio afurahie. Ni shopping iko pale ya uka itapata itarudi chini mpaka 80 70 kilo 2. Anapata uka pale 10 ya ngano ya ugali ni kama duka. Salad. Anapoona hivyo mama sasa atanona tu. Hata kama hajakula. Sasa ukimwachia 300 asubuhi na iko kila kitu, 300 ni ya kienda na huko sijui ananunua tu biskuiti. Anaenda akikula kula akitaka. That life now. Sasa hata haigusambia.
Ni kweli.
Ni kumuongea vibaya. Bwana asifiwe. Unapo angalia hiyo tu maisha. Na wakati mmoja namuita Githurai ama pale Kamakis mahali hakuna bar. Hapo Kamakis, weka hapo satari moja na 2000 inatosha.
Amen.
Si ukatakatue nyama ya 1200. Hata bila watoto. Lazima uzidi ukiwabebanisha.
Hapana.
Yeni. Unajua wale watu wameokoa kwenda, angalia wale watu wameokoa angalia kwenda out kuna kuanga sijui ni kama hadithi. Ameokoa Yesu ni Bwana. Kwani siku zote uko fellowship? Hii nimwambie mzee siku moja nataka unitembeze. Pesa sasa ziko. Yeni, sitaki kula tu nyama ya butchery, nataka kula imepikwa. Kachumbari, vitu kama hivyo. Napelekwa pale. Wakirudi nyumbani baba zani mimi sio sokole. Ah, wale ile. Kwa hivyo maisha ikikuja kubadilika sababu imebadilika, tumevuka Jordan.
Amen.
Ah, mimi naomba ivuke na ivuke. Sio tusemage tu ilivuka. Ni mzee mwambie hii pesa ni mingi nipeleke outing na umsumbue kabisa. Akikataa cha uzuri omba.
Amen.
Jehovah, I want to be taken outing. Na ni Saturday. Eni, wachie watoto neighbor. Elekea. Kama utawaletea ni mzuri, lakini ni vizuri hiyo mambo. Na kwa Mungu hakuna kuzeeka.
Ni kweli.
Ni miaka izidi watu waendelee pamoja na upendo wa ajabu.
Amen.
Na upendo ni upendo na kukula. Sababu pesa Mungu anapea.
Anapeana.
Anapeana. Mama anavaa anaenda anaona kiguo kizuri cha mzee. Turuza mzuri na kasati kazuri anamletea. Sababu nguo zitashuka bei. Nakuja anapika pasi sababu ya sadi. Haleluya. Hakuna mtu ajui size ya mzee wake ama ya bibi yake. Mimi najua size ya bibi yako. Haleluya. Ni mimi najua size mpaka ya kiatu. Na ni maisha ilikuwa mabaya, sasa imerudi mazuri. Hatufai kuogopa. Pero sio kwa kuusejia muno tamu yogo.
Kwako gũcenjie mũno.
Simsalimie mwambie kwako kubadilike sana.
Kwako kubadilike sana.
Kula chapo mara mbili wiki.
Yeni, chinja kuku wakati mwingine na ugoje ipige nduru isikike na maneiba. No wakihe neighbor kero igĩrĩ kana kero na gabau. Thĩna wa andũ ahonoki nĩ wa Susan. Although maneiba wengine ukiwapea wanarushaka kwa choo ati watarogwa. Kuna hii dunia watu wabaya. Yaani unapelekea mtu kuku. Ukitoka tu anaiwekelea juu ya kabati pale, anangojea watoto walale. Kwanza anamwaga akiomba. Jehova anamjua huyu alikuwa ananiinulia ibada. Na ni ngũkũ waheana na ngũrwe. Bwana asifiwe. Ukidhani ilikuliwa, inashughulikiwa mahali kwingine. Na tununu, tunaitwa tununu ama tunini? Ikirushwa kwa choo itakutana na nini huko? Kuna wanarushaka kwa choo ama wanatupa kwa kichaka. Na ni kuku ulimpea na chapati mbili. Baada ya ombe na ambie Mungu asante sababu hii chakula nimeibarikisha kwako, asante sababu ya kukumbuka nibaka nikumbuka. Nilikuwa nakula ngima sasa nimekula chapo, asante Mungu. Na unakula kitu inakuwa mzuri. Wacha kuzile ukiona neighbor ndiye anakurogaga. Unajua kuna watu mimi nimeishi na wao maishani, wameishi na shida na neighbor, na aki neighbor hana shida na wao hata kidogo. Mama Suzani, kuna mtu ambaye ataona tu mti imehangi na kwako ya fence yake imehangi tu. Aside kusema ni wewe unaivuruta. No ugucagia muti uyu. Ni wagerageria maroho. Ama hakuna watu wa aina hiyo? Na ngoja nikwambie, ukiishi na mentality ya neighbor ndio shida na wewe, hiyo mentality ndio itakumaliza siku moja. Kama uko baada ya Mungu, wachana na neighbor. Mpendane. Na ukiwa mtu wa Mungu ndio utatangulia ube. Kama ako na uchawi na uganga, nani atambadilisha siku moja?
Ni wewe tu.
You are the one. Lakini ukisema wathi kurora kwaja ciana ciake cioka gwaku, watoto wake wakija kwako ni wachai wametembea Ngai ni makinde makuthi, hata unakuja huduma. Nataka Mungu aniambie kuhusu watoto walikuwa wametembea kwangu, walileta nini? Sasa sikiliza utoto na kunyonya kwingi. Nataka mtu kwangu kwanza watoto wa huyo huyo huyo. Ai, ni lazima ugrow in faith. Na uelewe ya kwamba huwezi shida ukiwa baada ya Jehova.
Jehova.
Haleluya. Tell your neighbor, onyesha Mungu na hapo kwenu. Msalimie mwambie onyesha.